Kafyu ya kitaifa ya kutotoka nje kuanzia saa 4 usiku hadi saa 10 asubuhi itaendelea kwa zaidi ya miezi 2 ijayo hadi tarehe 12 mwezi Machi. Katika agizo la rais kuhusu kanuni za kudhibiti corona, mikutano ya umma ikiwemo ile ya kisiasa bado imepigwa marufuku. Kadzo Gunga anaarifu kuhusu kanuni hizi siku ambayo maambukizi zaidi ya corona yametangazwa.
Ndiyo imekuwa ada, miezi au mwezi baada ya mwezi, serikali ikitoa mustakabali wa kanuni za tandavu ya corona, kanuni ambazo Wakenya wamekuwa wakiishi nazo tangu mapema mwaka jana.
The president has this morning issued an executive order extending some of the containment measures to ensure that the ecosystem within which our children are going back to school remains manageable and remains constant and safeguards the health of our children as he pledged in his New Year message.
Kafyu ya kutotoka nje kuanzia saa 4 usiku hadi saa 10 alfajiri ikiendelea hadi tarehe 12 ya mwezi Machi mwaka huu wa 2021. Katika ujumbe wake, Rais Uhuru Kenyatta amesema mikutano ya aina yoyote ikiwemo ile ya kisiasa imepigwa marufuku kwa siku 60 zijazo. Hii ni licha ya taifa kunakili visa vichache vya COVID-19. Leo visa vikiwa 124 kutoka kwa sampuli 2855.
At the moment, the country is experiencing very, very low rates, positivity rates below 5% over the last almost 7 days or so. And for that reason, there is confidence that hopefully it is something we can maintain even after opening the schools.
Hata hivyo ni afueni kwa hafla za harusi na mazishi ambapo licha ya kanuni hizi kuzingatiwa, wageni 150 wanaruhusiwa kuhudhuria. Wahudumu wa usafiri wa umma wakiwekwa kwenye darubini, kanuni zikiwataka abiria kuzingatia masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya, gari likitakiwa kuwa na asilimia 60 pekee ya abiria. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen, Nairobi.